Tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2012, wingu jeusi lilitanda katika taifa baada aliyekuwa waziri wa usalama George Saitoti pamoja na msaidizi wake Orwa Ojode, ndege walilokuwa wameliabiri kuanguka katika msitu wa Ngong. Hili ndilo salio la ndege lililobaki baada ya ndege hiyo kuanguka. Aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Raila Odinga alifika katika eneo la tukio na kuwatangazia Wakenya kilichojiri.
We have lost here the Minister for Internal Security, Honorable George Saitoti, Assistant Minister for Internal Security, Honorable Orwa Ojode, some security officers and the crew, the pilots.
Ndege hiyo ambayo ilianguka muda mfupi baada ya kupaa, huku wakazi wa eneo hilo wakielezea kile ambacho kilitokea na walichokishuhudia wakati huo.
But just swing, trying to land. I thought, for me, I thought it was a mechanical problems. So what, after a while, we just had a boom. So we had to rush and come to see what's up. So after coming to rescue, we thought it was just a simple thing, but it was so delicate. The fire was so big, so nothing we could have done.
Debris from the wreck.
George Saitoti pamoja na mwenzake Ojode walitoka katika uwanja wa Wilson huku walikuwa wanaelekea katika kaunti ya Homa Bay ambapo walikuwa wamealikwa kuweza kusaidia kwenye mchango kabla ya mauti kuwapata. Ndege hiyo ambayo ilianguka katika msitu wa Ngong. Kulingana na tetesi na nduru ambazo zinatuarifu ya kwamba ndege hiyo ilianguka dakika 7 baada ya kupaa. Wengi maswali yanayojiuliza ni kuwa ni vipi ndege hiyo ilianguka na je, ni nini sababu na chanzo cha ndege hiyo kuanguka? Lakini yote tisa, majibu tumekuandalia na karibu katika makala haya tukufichulie, tukupe mbivu na mbichi ya kile kilichotokea.
George Saitoti and his entourage took off from Nairobi early on Sunday morning for a flight to Western Kenya. But in the hills just outside the city, the police helicopter crashed, incinerating everyone.
Andamana nami hadi panapo tamu